Leo Wakristo walio tayari na walioamua ya kwamba sisi tuko na Yesu, dunia nyuma, tuko na Yesu, tuko na Yesu, hata iweje, tuko na Yesu, hata iweje, tuko na Yesu.
Yote aliyotenda sita.
Sita. Asante,
Neema yake imetosha.
asante. Wako wapi? Inanishangaza wapendwa watumishi wa Mungu, ni kilio changu ya kwamba Yesu, tunaposherehekea tendo la kuzaliwa kwa Yesu, Bwana akakubadilishe, Bwana akakugeuze, Bwana akakutengeneze, ukawe chombo, ukawe chombo, ukawe chuma cha Bwana. Viko wapi vyuma vya Bwana? Mwaka 25 ukawe ni mwaka wa kujidhabihu, ukawe ni mwaka wa kujidhabihu. Yesu anatafuta watu majitu yaliyokubali kwenda na yeye na kukataa yaliyo nyuma, wa kukataa yale ya dunia na kukubali kwenda na Bwana kwa jina la Yesu. Hatata rebaba rikapayana ratata. Ni maombi yangu, ni maombi yangu asubuhi ya leo, kupitia sherehe hii, kupitia sherehe hii, Mungu akajitukuze kupitia wewe, kupitia wewe, maana wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Nasema wewe ni wa thamani, nasema wewe ni wa thamani, nasema wewe ni wa thamani, nasema wewe ni wa thamani. Yako wapi majemedari ya Yesu? Tunapoingia au tunaposherehekea ni kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Kama ulikuwa uelewi, tuko wakati mgumu wa hatari. Wakristo tuko kwenye wakati wa hatari. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurejea. Yesu yuko karibu kurejea. Yesu yuko karibu kurejea. Ndio wakati ambao Bwana anatafuta watu walioamua kulibeba neno kikamilifu na kutembea na yeye na kusema ya kwamba dunia na mambo yake hatutaambatana nayo, na tumeamua kwenda na Bwana mpaka mwisho wa maisha yangu. Bwana anatafuta majitu hayo. Na sherehe Bwana akatende makubwa kwako. Bwana akatende makubwa. Ranana remanana ramanana renanana repayanana rebatayama rematayamasi rikamaya. Yesu alipozaliwa akazaliwa kwenye eneo ambalo ni la kawaida kabisa, ambalo halina hadhi, lakini yote ni kwa ajili ya kumtafuta mwanadamu, kwa ajili ya kumtafuta aliyepotea, aliyepoteza mahusiano. Inanihuzunisha leo wako wapendwa, wako kanisani na bado wanasema uongo, wako kanisani na bado ni wazinzi, wako kanisani na bado wamekubali kutembea na dunia hii, wako kanisani. Napenda nikukumbushe ya kwamba Yesu yuko kurudi, yuko njiani kurudi. Inuka, inuka, Tabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Utakuwa wapi mtumishi wa Mungu? Utakuwa wapi mtumishi wa Mungu? Utakuwa wapi mtumishi wa Mungu? Mbona umeacha wajibu wako wewe? Mbona umeacha majukumu ulionayo? Mbona umeacha ile kweli? Mbona umeacha? Mbona umeacha? Mbona umeacha? Mbona umeacha? Mbona umeacha? Yesu anatafuta. Wengine kipindi hichi ndio wanatumia fursa ya kwenda kuasi na kutenda dhambi, lakini Yesu nakuombea azaliwe ndani ya moyo wako na akusaidie, na akusaidie, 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 akusaidie. Yesu anarudi wapendwa, Yesu anarudi. Neno la Mungu linasema ya kwamba siku ile mmoja atabebwa, mwingine ataachwa. Watakuwa wanasaga, mmoja atabebwa, mwingine ataachwa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Heri yako wewe uliyepata neema ya kusikia maneno haya. Yuko wapi Yesu wetu? Yuko wapi Mungu wetu? Mbona kanisa limepotea namna hii? Kwa kusahau ya kwamba wanatakiwa kutunza ile thamani ya wokovu, kutunza, kutunza. Na leo nakwambia Yesu yupo, anataka utunze. Shakataya, shakatayama. Ukitunza thamani, ukitunza, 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 nakwambia utamuona Bwana, utamuona Yesu, utamuona Yesu. Wapendwa, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, kwa pamoja tukiwa tunasherehekea, tusimame tukiwa na mikakati mizuri ya kwamba tumekubali kuzaliwa na Yesu. Nimekubali kuzaliwa na Yesu. Nimekubali kuzaliwa na Yesu. Nakwambia kwa jina la Yesu, pokea. Nikiwa namalizia, nikiwa namalizia, nikiwa namalizia, imetosha, imetosha Wakristo kuteseka, imetosha. Nasema imetosha. Sijui wewe, ila kwangu nimesema imetosha. 2025 ikawa ni mwaka mwingine, ukawa ni mwaka wa maajabu. Imetosha, imetosha. Kama ni kulia, imetosha. Nasema imetosha, imetosha. Yule Mungu wetu aliyebeba majibu ya Nikiwa ninaomba, Yesu akanionyesha tunaye mfanyabiashara mkubwa sana. Ninamalizia hapo. Yuko mfanyabiashara mkubwa sana ndani ya kanisa lake hili. Na Yesu akaniambia wale wote ambao wana maono ya kuwa wafanyabiashara, hakikisha unawaombea. Wale wote wenye maono ya kuwa wafanyabiashara na wafanyabiashara wakubwa, hakikisha unawaombea, maana ninaenda kuwabariki. Wale wote waliolia mwaka wa 24 tukiwa tunasherehekea Christmas, Yesu anafufuka, anazaliwa tena katikati ya kilio, anageuza